Pamoja na jamii zinazoishi karibu na baadhi ya misitu ambayo kwa jumla inaunda chemichemi ya msitu wa Mau zimetia sahihi makubaliano ya kulinda misitu hiyo. Makubaliano hayo ya misitu mitano ikiwemo ni Kiptunga, Longoman, Bahati, Dundori na Menengai yanaorodhesha haki na wajibu wa idara hiyo na jamii hizi katika kulinda misitu hiyo kwa muda wa miaka 5 ijayo. Kwenye makubaliano hayo, jamii zitanufaika kutokana na shughuli tofauti kama kilimo, huku wakihakikisha miche inayopandwa imenawiri kulingana na ajenda ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 miaka 10 ijayo.
The FMAs also give us clearly the rights of the users, the rights of the CFAs, and the rights of Kenya Forest Service. Within the plan, we see how the forest is zoned, where the communities can do pellis, for example, for food security, and at the same time, KFS benefits from the growing of trees.
And the forests around are important catchment areas that continue to provide water and ensure that there is water for the communities around, but also for important ecosystems like Lake Nakuru National Park. WWF, through the project, aims to ensure that about 140 hectares of land is actually restored.
It's our vision to have Menengai as the best ecotourist destination, because we have the biggest crater here. And I say there is 90 kilometers squared. Our area is prone to forest fires. And you realize if the community are not friendly.